Government and all stakeholders.
Na viongozi wanaosimamia mtaa wa Tassia na wale wa kutoka kaunti ya Nairobi wamefanya ziara ya kukagua baadhi ya vipande vya ardhi ya umma katika mtaa huo ambavyo inadaiwa vimenyakuliwa na mabwenyenye. Viongozi hao wamesema ni jukumu la serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali kuu kushirikiana pamoja na kuhamasisha wote ambao wamejenga katika vipande vya ardhi ya umma, kwani unyakuzi umechangia eneo hilo kukosa nyenzo muhimu kama vile hospitali, shule na pia maeneo ya watoto kucheza.
We have realized so many public land is already developed and it's already sold. Most of them are sold and the people are doing that ni watu ambao wanajulikana. Kwa hivyo ningeomba serikali, Governor Sakaja, venye umeanza hivi tunashukuru sana kwa ajili tunajua sasa umesimama na sisi, na ile kazi watu walikuwa wanasema itawezekana, tunaona inawezekana.
Kulikuwa na map ambayo ilikuwa imekubalika na already we have it, it is stamped, ya kuonyesha hapa ni public land, hapa ni hospitali, hapa ni shule, hapa ni secondary school na even open spaces. Lakini as we speak now ni shida ambayo imetokea kwa sababu shamba mingi ambayo zilikuwa meant for public zimeshachukuliwa.
Watoto wanacheza kwa barabara, hakuna mashule, wanaenda Donholm, Utawala na sehemu mbalimbali kwa ajili ya shule. Kwa hivyo inafanya kukaa hapa very expensive.
Sisi kama Linda Ugatuzi tumepatana na Tassia Welfare, tunataka kwenda kotini. So ile kitu naomba kwa hao watu welfare wenye wako hapa na watu wa counties wenye wamekuja kufanya survey, mtupatie ripoti mzuri. Sisi tutaenda kotini kwa niaba yenu tuhakikishe tuna protect public utility.
Na kundi moja la kidini kutoka kaunti ya Kericho.